Karibu mtazamaji wa Medani TV katika makala fupi inayohusu safari ya mwisho ya aliyekuwa mratibu wa habari wa wakala wa michezo nchini Peak Time na mdau mkubwa wa masumbwi Joyce Mbogo, ambapo usiku wa tarehe 18 majira ya saa 6 na dakika 20 roho ya mpendwa wetu Joyce Mbogo iliacha mwili. Na mchana wa tarehe 19 Novemba 2021 safari ya mwisho ya aliyekuwa mratibu wa habari wa wakala wa michezo nchini Peak Time Joyce Mbogo ilianza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Na ilipofika majira ya saa 9 kamili za alasiri, shughuli rasmi ya kuaga mwili wa Joyce Mbogo ikaanza katika kanisa la Lutheran lililopo katika hospitali ya Muhimbili, ambapo mara baada ya mchungaji wa kanisa hilo kumaliza ibada, ndugu jamaa na marafiki na wadau mbalimbali wa habari wakapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wao. Na ilipofika majira ya saa 11 jioni, msafara kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga wilayani Muheza katika kijiji cha Potwe, njia ya kuelekea Maguruto ikaanza, na ndugu jamaa na marafiki wakaanza kuzitafuta kilomita takribani 332 kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wao Joyce Mbogo. Ilipofika majira ya saa 7 usiku, msafara wa ndugu na marafiki uliokuwa umebeba mwili wa mpendwa wao Joyce Mbogo uliwasili katika kijiji cha Potwe wilayani Muheza mkoani Tanga na kupokelewa na ndugu na majirani waliopo katika kijiji hicho. Na asubuhi ya tarehe 20 siku ya Jumamosi, watu mbalimbali waliofika katika kijiji hicho waliamka na kuanza kujiandaa na taratibu mbalimbali za mazishi, ambapo hadi kufikia majira ya saa 7 mchana watu walikuwa washaketi mbele ya nyumba, ambapo ndipo nyumbani kwa wazazi wa mume wa Joyce Mbogo, Bwana Robert Mhando. Na hatimaye mchungaji George David Kishia wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Heaven Life Christian Center ushirika wa Kibamba jijini Dar es Salaam alinyanyuka na kuanza kuendesha ibada ya mazishi kwa ajili ya ndugu Joyce Mbogo.
Lazima upandaji wao uwaletee matokeo, napo ni kuvuna mazao ya kutosha. Kutokana na hilo, dhambi ilipoingia ulimwenguni ilileta matokeo kupitia Adam pamoja na Hawa.
Na baada ya hapo, ndugu, jamaa na marafiki mbalimbali kwa mara nyingine wakapata nafasi nyingine ya kutoa heshima zao za mwisho na kumuaga mpendwa wao.
Ilipofika majira ya saa 9 za alasiri, safari ya kutoka nyumbani kuelekea kwenye makaburi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika nyumba ya kudumu ndugu Joyce Mbogo ikaanza. Safari iliyotumia takribani dakika 15 hadi kufika katika makaburi hayo. Na baada ya kufika makaburini, mchungaji George Kishia wa kanisa la Assemblies of God alimsalia sala ya mwisho ndugu Joyce Mbogo,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia, kupitia njia ya kwangu.
na kisha akaruhusu mwili wake uanze kuwekwa katika kaburi kwa ajili ya kuzikwa. Na ndugu, jamaa, marafiki na watu mbalimbali wakapata nafasi ya kuuzika mwili wa mpendwa wao. Na huo ndio ukawa mwisho wa ndugu Joyce Robert Mbogo. Joyce Mbogo alizaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 1988 huko mkoani Shinyanga, na amefariki tarehe 18 ya mwezi Novemba 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akiendelea na matibabu, na ameacha mume pamoja na watoto wawili.
Mhando Mbogo alifunga ndoa takatifu na Bwana Robert Andrew Mhando na kujaliwa kupata watoto wawili, Robinson Robert Mhando na Rebecca Robert Mhando. Maradhi. Katika kipindi cha mwezi wa tatu mwaka huu 2021, marehemu alianza kusumbuliwa na tumbo, na baada ya vipimo katika hospitali ya Temeke, Mnazi Mmoja, Kairuki, Benjamin Mkapa Dodoma, na hatimaye hospitali ya taifa Muhimbili, iligundulika kuwa ana uvimbe tumboni. Tangu hapo alianza kuhudhuria kliniki ya kwenda na kurudi katika hospitali hiyo. Tarehe 29 mwezi wa 10 2021 alilazwa ili kuwa karibu na uangalizi wa madaktari, huku akiendelea na matibabu. Tarehe 18 mwezi wa 11 2021 saa 6 usiku na dakika 20 usiku, Joyce Robert Mhando Mbogo, Madam Joy, alifariki dunia. Aidha, marehemu atakumbukwa kwa upendo, mcheshi na kiungo mahiri cha familia. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari waliokuwa wakimuuguza marehemu. Tunawashukuru viongozi wa dini, ndugu jamaa na rafiki waliokuwa karibu na familia hii wakati wote wa kumuuguza marehemu. Marehemu ameacha mume na watoto wawili. Akimaliza mchungaji Bakwa peke yako basi.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Makala hii fupi imeandaliwa na Victor Dennis na imesoma kwako nami Hamadi Kombo. Endelea kufuatilia Medan TV.